Karibu mzee, kaa hapo.
Emu wewe unampisha wa nini?
Ulijua nakufisha kweli. Niko na kizingonga.
Kausha.
Niwapishe watu wanaotangatanga mimi. Yaani mwenye nyumba nimpisha mtangatangaji.
Nyie vijana, kuna mambo ya kufanyia masiala, kuna mambo ya matani, lakini swala la nyumba sio la mchezo hata kidogo, umeelewa? Hii nyumba wakati najenga nyinyi hamkuzaliwa. Inawezekana hata baba zenu hawakuzaliwa. Sawa? Sasa eti tumekaa miaka mingapi hela ya kununua nyumba? Wewe msinitanie, mmesikia? Fanyeni vitu vinavyoeleweka. Mnatoa magodoro yangu nje. Unajua nimenunua bei gani ile godoro? Eh? Unajua thamani yake vile vyombo wewe? Thamani yake nyinyi familia yenu yote haifikii. Sawa? Msiniletee masiala. Nyinyi ni wapangaji tu, mimi ndo mwenye nyumba. Msinipande kichwani. Mmesikia? Sitaki masala katika hilo swala.
Mzee samani. Hivi mara ya mwisho wewe kupigwa ile serious kweli hadi ukakosa kosa hata kuji. Yaani ilikuwa mwaka gani?
Usije ukapigwa wewe tu katika hilo, sawa? Nimekwambia nitawafanya kitu kibaya. Msinitanie. Msinipande kichwani, sawa? Unajua hii nyumba ina miko gani? Unajua kuna nini humu ndani? Kafungueni mlango!
Muda tusipoteze muda, na tushaongea sana, imetosha. Mpigie mwanasheria.
Mwanasheria?
Naona anataka kufungwa sasa. Ngoja nakuja. Sawa. Si ndio ulichokitaka? Utakipata cha mtema kuni. Ah, usiniangalie jicho la hivyo wewe. Sijakuzaa mimi. Wewe naona hebu kwanza toa tumbo mbele yangu hapa.
Eh, dogo vipi? Eh, sasa fanya kitu kimoja. Hapa bana wewe si unajua pale tulipokuwa tumepanga. Eh, njoo hapo kuna issue moja imetokea hapa. Kumbe yule mzee sasa tuambiaga zamani kwa si mwaka gani ile akasema nyumba anaiuza milioni 30. Tukawa tukamwambia sisi tunataka kupanga. Sasa tumepanga leo tumekaa tunapiga mahesabu, tumegundua hela ya kodi ambayo tushaitoa ishafika hela kununua nyumba. Kwa hiyo ndo tunamwambia atoke hataki. Kwa hiyo nataka uje vaa uhusike kama mwanasheria, njoo mjamshe jambishe hapa akishaamsha tu. Eh, tunataka tujimilikishe nyumba tu hapa hivi. Tuangalie utaratibu wa kwenda kuikopea benki. Wewe cha muhimu muonekano, zingatia kupendeza. Pendeza, njoo ongea kwa point, usikurupuke, usiongee kwa sauti. Utulivu, nguo vaa kweli za kisheria sheria. Mtu akiona kabisa mwanasheria. Poa, wewe vidocument vyovyote tu. Una wewe una vitu vya kuzaliwa, wewe pakia vitu vya kuzaliwa vya form 4, pakia mle ndani, chukua kibahasha njoo. Hapo wafanya chapo mwanangu hapa. Inabidi tuchukue hii nyumba hii. Kiuhalisia kisheria ni yetu, yani nyumba ni yetu kwa sababu gani? Eh, yes, ni yetu. Kwa hiyo tuko tuna hatua za mwishoni za kumtoa huyu mzee. Yaani tushafanikisha hatua zote za awali. Tuko kwenye hatua za mwishoni.